Tad'u ala anfusikum, msijiapize, msijiombee dua mbaya, na hata watoto wenu wazee msiwaapize wala msiwaombee dua mbaya. Na wanawake wa Kiswahili kule kwetu mambo haya wameyajua zamani, wakitaka kuapiza na kuambia Mungu akujalie uwe imamu wa msikiti, Mungu akujalie uwe kama Bakhresa. Yani wanawatafuta wale watu wakubwa wakubwa matajiri ndo wana maana najua nikisema maneno mabaya yatakufika wewe. Yani maneno ya mzazi hata akiyasema hayaanguki patupu. Mtizameni Jureji, hichi ni kisa maarufu na ilimfika wakati huyu ni mcha Mungu, sikwambii yule ambaye ni banditi akiapizwa na mamake au babake. Basi ya Rabbi, nipe kheri katika dunia na nipe kheri katika akhira, niepushe na moto. Ungesema maneno haya, usijiapize mwenyewe. Yuko bwana mmoja kwa ile imani yake na namna alivyojiona ameshakuwa mcha Mungu, namna alivyokuwa anapokea utumwa wowote kutoka kwa Allah, basi ilifika pahali akamwambia, ya Rabbi ibtalini bima tasha, ya Rabbi nionje kwa unachotaka, nionje, nipe mtihani unaotaka. Allah akamzuia kukojoa kwa muda wa wiki mbili, apate kutoa maji hayo. Ikawa anaruka akianguka chini akipapatika kama vile kuku amechinjwa, akimwambia ya Rabbi inatosha, basi sitokuomba tena mambo. Usiombe dua mbaya. Kwa nini uombe mabaya? Kwa nini unajiapiza? Mtume akatufundisha katika kila jambo tuombe maneno mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha tu kumuomba huyu au kumwambia huyu na kumfundisha huyu, ana kila pahala dua Rasulullah. Mtizame katika matatizo na makero ambayo yamejaa leo katika dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana dua ametufundisha. Anas ibn Malik anasema kana Rasulullah idha asabahu, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikimfika yeye alkarb, kero aina yoyote, qala, alikuwa akisema ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Hii dua talabatul ilmi waichukue. Zipo dua nyingi ambazo zinatutosha kuliko kwenda kwa madajali wapiga bao, watu wenye kukuangalilia vikombe na karata na kadi na vitu vingine kama hivyo vya kishirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana vitu vingi ambavyo ametupa vinatutosha. Ukiona kero zimezidi, majekejeke yamezidi, sema ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Ya hayyu ya qayyum, ewe ulio hai, ewe mwenye kusimamia mambo yake mwenyewe bila ya kuchoka wala kutaka msaada wa mtu yoyote, kwa rehema zako naomba msaada. Yani hii dua ukiiomba kila wakati, kero zilizokuwepo kwako zitaondoka. Hadithi hii kaisimulia Imamu Tirmidhi. Lakini pia Abdullah ibn Abbas ana hadithi nyingine ya karb vile vile, anasema Mtume alitufundisha likitusibu lolote la makero tuseme la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshi al-azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshi al-karim. Hadithi sahihain katika Shaykhain imesimuliwa, anasema sema maneno haya ukiwa na kero. Hakuna mtu asiokuwa na kero wala dhiki wala hamu wala ghamu wala tabu wala huzuni wala udhia. Dunia hii yote ni udhia tu. Hata katika kile unachokiona kwamba ni starehe kwako pia kinakukera na kukuudhi. Kwa hiyo ukipata makero kama haya, elekea kwa Allah kwa dua hizi: la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil karim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Dua hii ukiisoma tu Mwenyezi Mungu anakufariji, unapata faraja na unakuwa katika hali nzuri, kwa sababu majekejeke na makero mwisho wake ni mbaya, na ndipo unapopatwa na maradhi ya iktiab na depression na vitu vingine vikakupelekea mpaka kuna watu wengine wanajiua, wanajiondoa katika dunia kwa sababu ya stress na depression na matatizo yanayomsibu katika hii dunia. Sema maneno haya uwe katika safe side. Hadithi hizi mbili zinatutosha kwa kuondoa majekejeke na makero na ghamu na hamu, anxiety na vitu kama hivyo vyote vinaondoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akitaka kusafiri ana dua maalum, na najua wengi tunasafiri na hichi ni kitu muhimu sana. Na mtume ametuambia katika hadithi nyingine, as-safaru qit'atun min al-adhab yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa nawmahu faman qadha nahdatahu falyu'ajjil birruju'i ila ahli, faman qadha nihmatahu falyu'ajjil birruju'i ila ahli. Hadithi inasema safari ni sehemu ya adhabu.
Safari, Mtume anasema safari ni kipande cha adhabu. Safari yoyote, hata ukisafiri na ndege ya kifahari ya kifalme royal, uko katika adhabu. Hata ukipanda first class, daraja ya rijalu a'mal, uko katika tabu. Si unapanda katika ndege ya kifahari Boeing, alafu sio class ile kule economy, uko pale ukiingia tu kuna mwanamke mrembo anakuchekea, utafikiri kama anakujua, anapiga magoti, anakuletea glasi, anakuuliza kwa unataka glasi gani, ya juice au ya wine, waliyadhu billahi min dhalik. Nini anakuuliza? Kama hata mke wako nyumbani hakuulizi maswali yake. Ukimuuliza chakula kiko wapi, anakuambia kwani hoteli hapa, hukujui jikoni. Lakini wale wanawake wana huge smile, big smile, lakini usifikiri wanakupenda. Ile ni tabassum ya tijara, ni smile ya business. Lakini ukikaa anakuletea kitaulo, unajifuta uso, unajifuta mikono, basi anakuletea kila aina, unaona wewe umeburu, lakini bado uko kwenye tabu. Mtume anasema as-safaru qit'atu min al-adhab. Labda ukishuka unapokelewa katika VIP lounge, unachukuliwa unakwenda hotel 5 stars au hata iwe 10 stars, lakini bado ukifika pale taabani, unasema subiri kidogo nipumzike. Na si hayo tu, na mengine mengi yanayokukosesha wewe raha katika kusafiri. Hiyo ukisafiri na ndege, sikwambii ukisafiri na basi au train au lori au kusafiri na kipando chochote kingine, kuna tabu zake. Mtume anasema as-safaru qit'atun min al-adhab yamna'u ahadakum ta'amahu, inakuzuia kula, wa sharabahu wa naumahu, na usingizi. Atakayemaliza mambo yake katika safari zake, falyuajjil birrujuu, haraka arudi zake nyumbani, arudi kuona watu wake. Naam, Mtume anasema ukisafiri sema maneno haya. Hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anasema kana idha kharaja lisafar indama yastawi ala ba'irihi kana yaqulu sallallahu alayhi wasallam Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina